Karibu Tuzo Online.
Baleke, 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 Baleke kutoka visiwani Zanzibar, Mohamed Musa, njoo mdogo wangu, mwaka wako huu, mwaka wako huu, mwaka wako huu, mwaka wako huu. Yeah. Hatujamaliza. Kila mmoja angalie pale, kila mmoja angalie pale, kila mmoja angalie pale. Katikati alichukua mali akadribo kama mara tano hivi, akaachia bonge ya kombora, akaachia bonge ya shuti. Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Kibu Dennis Nyama, Kibu Denis Prosper. Ndugu zanguni, mara zote Simba tukichukua mchezaji Azam FC kuna kitu tumekiona. Wote ambao tumewahi kuchukua Azam FC wametupa matunda makubwa. John Bocco, Aishi Manula, Erasto Nyoni, Shomari Kapombe. Na sasa ni zamu ya Chilunda, ni zamu ya Chilunda, ni zamu ya Homeboy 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 Chilunda, Shaban Idi Chilunda. Tunayo jezi namba 20 tumempa mtoto wetu kutoka Simba B ambaye alikwenda kuongeza uzoefu Geita Gold, na sasa amekomaa, amerejea. Tukamkabidhi jezi namba 20 na yeye akaigawa kwa mkubwa wake. Nani huyo? Hussein, Hussein, Hussein Kazi. Nitataja sifa, mtataja jina. Mko tayari? Mko tayari? Mtoto wake anaitwa Esther. Mtoto wake anaitwa Esther. Mtoto wake anaitwa Esther. Ndiyo namba 2 bora kuwahi kutokea nchi hii. Ndiyo namba 2 bora kuwahi kutokea nchi hii. Anacheza kwa kiwango kile kile kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho, na ndiyo Mtanzania wa kwanza kutoa pasi iliyozaa goli bora. Baba Esther. Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Sisi Simba tunatambua msimu uliopita huyu ndio beki bora. Amecheza dakika nyingi, ametoa asisti nyingi na ana magoli mengi. Kwa nini asiwe beki bora Shomari Kapombe? Kwa nini asiwe beki bora Shomari Kapombe? Na sisi tunasema yeye ndiyo beki bora. Mtoto wetu amerudi nyumbani. Tulimtoa tukampeleka biashara, akapata uzoefu, akatoka biashara akaenda Mtibwa, akawa mpaka nahodha, akapata uzoefu. Sasa amerejea nyumbani, mtoto wa mjini, mtoto wa mjini, mtoto wa mjini, David Kameta, David Kameta, David Kameta, David Kameta, David Kameta, Wameze mate, balaa linalokuja ni hatari. Ndiye angekuwa mfungaji bora. General, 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 General. Amezaliwa jana, ni miongoni mwa watu wenye bahati kweli kweli. Amezaliwa siku moja kabla ya Simba Day. Nataka wana Simba wote kwa sekunde moja tumwimbie happy birthday captain wetu, legendary wetu, nahodha wetu, Papa. Twende DJ. Tumemuona akitabasamu siku anafunga ndoa nyumbani kwao. Tusimame kwa heshima anayekuja, tusimame kwa heshima anayekuja, tusimame kwa heshima anayekuja, tusimame. Yeye ndiyo mfungaji bora wa ligi ya Tanzania, yeye ndiyo mwenye assist nyingi Tanzania, yeye ndiyo MVP Tanzania, yeye huyo Sadio Mtibango, Sadio, Sadio, Sadio. Halina mbadala wala halina mjadala. Mtoto wetu Ewanda Kid, last born wa CAF, Peter Dr. Banda, Peter Dr. Banda, Peter Dr. Banda, Peter Banda, Peter Banda, Peter Banda. Jamani, tumemaliza. Umeshapata uzoefu, umeshakuwa, umeshazoea jiji. Huu ndio wakati wako wa kuonesha kiwango chako. Jimson Steven Mwanuke. Lete Kennedy, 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 Kennedy.
Kennedy Wilson Juma, beki huyo ambaye alisajiliwa na klabu ya Simba kutoka katika klabu ya Singida United enzi hizo kabla haijashuka daraja, anaendelea kuwa sehemu ya kikosi cha Simba kwa msimu mwingine tena, na hivi ndivyo ambavyo anatambulishwa.
Wa kulia anapenda, anacheza upande wa kushoto na kote anacheza vizuri. Kijana mdogo ana balaa kweli kweli. Ni nani huyo? Ni Israel, ni Israel, ni Israel, ni Israel, ni Israel, ni Israel.
Utambulisho wa beki mwamba Henock Inonga Baka Varane, mzee wa kuchapa, ndio ambao unawafanya mashabiki wa hivi sasa wakiwa wanashangilia kweli kweli kumsubiria akiwa anatoka ndani huko ambako wachezaji wote wa klabu ya Simba wapo wakiwa wanasubiri kutambulishwa. Mwamba huyo hapo Henock Inonga Baka Varane, beki bora wa msimu wa kwanza alivyokuja, lakini msimu uliopita tuzo ikaenda kwa Henock wa Dickson Job, na kama hivyo anachapa kweli kweli na mashabiki wanalipuka kwa furaha kubwa kutokana na shangwe la kumfahamu Henock Inonga Baka Varane, mwamba kweli kweli,
Inonga, piga makofi sio Inonga.
Na makofi hayo.
Bana Simba, kuna kazi ngumu duniani, ila hakuna kazi ngumu kama kucheza national team ya Congo Leopard. Yeye yuko national team, piga makofi pia yeye. Bose, bose. Henock Inonga, Masalanga Boni. Bana Simba balingaka yo ndenge ombe ndenge obinaka fimbu, bina muke, bina fimbu, toleka, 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 fimbu, fimbu.
Namna hiyo anachapa, anachapa Henock Inonga Baka Varane, anachapa fimbo hizo kisha anakwenda zake.
Alafu nyie mtataja jina. Mko tayari? Mko tayari? Hii ni Simba Day yake ya 10. Ndiyo mchezaji tajiri kuliko wote, ndiyo mchezaji ambaye kila likizo anakwenda nje ya nchi kupumzika, na sio Kenya, ni kuanzia Dubai. Ndiyo namba 3 bora kuliko wote Tanzania, ndiyo mchezaji mwenye matangazo mengi kuliko wote Tanzania, ndiyo mchezaji mwenye uwezo wa kucheza kwa ubora ule ule kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu. Hajawahi kuumia, hajawahi kuchoka, hajawahi kususa. Nani huyo? Nani huyo?